Vijana nchini Tanzania wametakiwa kuzingatia mafunzo ya ujuzi mbalimbali yanayokuwa yakitolewa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini humo, kwani kwa kufanya hivyo itawasaidia vijana hao kujikwamua kimaendeleo kutokana na kujiajiri wenyewe. Hayo yamesemwa na Bwana Abraham Mtongore ambaye ni meneja mradi wa YES kutoka katika shirika la Helvetas unaofanyika katika halmashauri tatu za mikoa ya Dodoma na Singida, ikiwemo Halmashauri ya Dodoma jiji, Singida vijijini pamoja na Halmashauri ya Manispaa ya Singida. Akizungumza pembezoni mwa kikao cha tathmini ya mradi huo wa YES kilichofanyika jijini Dodoma na kuwahusisha wadau mbalimbali wa mradi huo, Bwana Mtongore amesema kuwa baadhi ya vijana nchini Tanzania wanapokuwa wakialikwa ama kushirikishwa katika mafunzo mbalimbali yakiwemo ya ufundi, wamekuwa wakihudhuria kwa uchache na hasa wakitaka kupatiwa posho wakati wa mafunzo badala ya kuchangamkia fursa hizo ambazo ni tija katika harakati zao za kupambania maendeleo, na kisha akatoa rai kwa vijana.
Vijana, nachoweza kutoa rai yangu ama wito wangu ni kwamba hizi fursa za aina hii zinazokuja kuna taasisi kama hii ya kwetu ya Helvetas kupitia mradi wa YES ni fursa ambazo tunasema ni adhimu. Unajua vitu hivi mtu mwingine anaweza akachukua for granted, lakini ni vitu kama hivyo vinakuja na ufadhili, kuna muda tena baadaye vinakuwa havipo. Kwa hiyo kijana popote pale anaponisikia, nadhani vijana wajitahidi kufuatilia kwa karibu mipango sana ya serikali, kwa sababu sisi tunachokifanya kinapitia kwenye mipango ya serikali. Tuna sera ya vijana ambayo ilikuwepo ni yatoka mwaka 2017, lakini kuna toleo la 2024 ambayo ilizinduliwa mwaka jana, imeelezea vizuri kabisa kwenye ile sera ya vijana, wewe kama kijana ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya katika kujikwamua kiuchumi na kuweza kuwa na kipato chako ukaendesha maisha yako na familia yako. Na moja kati ya hivyo vitu ni ujuzi. Kwa hiyo usikimbilie kwenye kupata hela. Ni ile habari tulikuwa tunasema kwamba kuliko kumpa mtu samaki afu akawa ameishia hapo na akawa amepata kitoweo, ila ni vizuri kama unamfundisha huyo mtu jinsi ya kuvua au samaki. Kwa hiyo akishajua mbinu za kuvua samaki, basi yeye inakuwa ni uhakika, kwa sababu sio kitu cha mara moja, tayari ana ujuzi, ataendelea kuvua samaki. Kwa hiyo ndio hicho kwamba vijana wasikimbilie kuangalia kwamba posho, mimi naenda kwenye mafunzo napata nini? Angalia kile ambacho unatoka nacho kwenye mafunzo mbalimbali ya ujuzi. Unachotoka nacho ndio kikubwa zaidi, hicho ndio kitakuwezesha wewe kupata kipato kwa kujiajiri ama kuajiriwa.
Kwa upande wake, ofisa mradi wa YES Bwana John Masanda amesema kuwa mradi huo umelenga kuwakomboa vijana zaidi kwa kuwawezesha kupata ujuzi mbalimbali ili vijana hao waweze kujitengenezea ajira wao wenyewe ama kuajiriwa na mwisho wa siku kujikwamua kiuchumi. Bwana Mazanda ameongeza kusema kuwa mradi huo umekuwa ukitekelezwa tangu mnamo mwaka wa 2018 na kwamba mwaka huu wa 2025 ni mwisho wa awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi huo, na kuongeza kuwa
Na katika utekelezaji wa huu mradi actually tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wamiliki wa vyuo vya ufundi, lakini vile vile tunafanya huu mradi kwa kushirikiana na mafundi wetu wa mitaani tukiwatambua kama mafundi michundo ama local artisans. Na hawa wote watu wawili au makundi mawili haya ni watu muhimu sana, wamekuwa wadau muhimu sana katika utekelezaji wa huu mradi kwa sababu actually wao ndio wenye uwezo wa kutoa mafunzo kwa hawa vijana. Vijana ambao tumelenga kuwafikia na wanufaika wa huu mradi ni vijana wote wenye umri wa miaka 15 mpaka 35, mabinti wa kike, tunaita young mothers ama wale ambao wanategemewa kwenye familia, vijana ambao wanatoka kwenye kaya maskini, wale ambao wenye ulemavu ama disabilities tofauti tofauti, lakini wale ambao wameacha shule, wameshindwa kumaliza masomo yao, lakini kimsingi ni mradi unaowalenga vijana kutoka kwenye hali ngumu za kiuchumi ili tuwabadilishe sasa maisha yao kiuchumi. Leo hii tarehe 30 mwezi wa 7 tuko hapa African Dreams, tunafanya kikao cha pamoja sisi kama Helvetas na timu nzima ya mradi wa YES, lakini vile vile tunashirikiana na wadau wote muhimu ambao wamekuwa wakishiriki katika utekelezaji huu wa mradi huu, wakiwemo wamiliki wa vyuo vya ufundi, lakini vile vile na wenzetu mafundi wa mitaani ama local artisans. Lengo kubwa la sisi kujumuika hapa leo ni kujaribu kuyazungumza na kuyaangazia mafanikio ya huu mradi kuanzia mwaka 2018 mpaka leo hii, lakini vile vile kuangalia changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwenye utekelezaji huu wa mradi Ili kuona huko mbeleni tunaboresha wapi na wapi labda tumefanya vizuri, na tunaamini sasa kutoka kwa mawazo ya hawa wadau wengine ambao wamekuwa watekelezaji muhimu wenye huu mradi, pamoja na timu nzima, tutatoka na maboresho ambayo mwisho wa siku mbeleni huko yanaweza kutumika kufanya vizuri zaidi kwenye utekelezaji huu wa mradi.
Naye miongoni mwa wanufaika katika mradi huo wa YES anasema,
Kwa majina naitwa Fensia Nchimbi. Mimi ni CEO katika Chanuo Saloon, ni mnufaika wa mradi wa Helvetas chini ya mradi wa YES. Sisi kama Chanuo Saloon tumenufaika kikubwa kupitia mradi huu. Kwanza kabisa umetuwezesha, tumeweza kuwa na uwezo wa kuwafundisha vijana katika fani ya ususi na urembo. Na pia mradi umetusaidia kwa sababu vijana wengi waliokuwa mtaani wamepata ujuzi na sasa hivi wako mitaani wanatumia ujuzi wao kujipatia kipato. Pia mradi kama ikitokea ukiisha, kwa sababu tulishajengewa zile njia za kuwafundisha wanafunzi, pia masoko watu wameshajua kabisa nini ambacho tunafanya. Tunapata watu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakuja kwenye sehemu zetu za mafunzo, tunawapa elimu. Tumeshajipanga vizuri kwa sababu Helvetas walikuwa wanatupatia soft skills na ujuzi mbalimbali ambao umeweza kutusaidia sisi kujua namna gani ya kuwafundisha watu vizuri hivyo.
Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.